Tuelekee mji wa Molo. Familia ya mwanamke wa miaka 30 inahuzunika kufuatia kifo cha mwana wao kinachodaiwa kutukia mikononi mwa polisi. Janet Chebet aliuliwa kwa kupigwa risasi na naibu OCS kutoka kituo cha polisi cha Mau Summit eneo la Kuresoi Kaskazini kabla ya afisa huyo pia kujipiga risasi. Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Jogoo, eneo la Mau Summit, kaunti ya Nakuru, kufuatia mauaji yaliyowakumba Jumatatu asubuhi.
We as a family, we are yet to accept that Janet is no more with us. Na watoto ambao amewacha mpaka sasa hawajafahamishwa.
Wakazi wanasema walivutiwa na milio ya risasi kwenye tukio la mkasa dakika chache tu baada ya mwenda zake Janet Chebet kurejea nyumbani kwake baada ya kumpeleka mwanawe shuleni. Inadaiwa marehemu alifuatwa na inspekta huyo wa polisi aliyemfyatulia risasi kadhaa.
Tukakimbia, tukakuta kama Janet amelala pande hiyo na ule polisi amelala pande hiyo ingine. Sasa tulifika kama ameshaua Janet. Na Janet ni mtoto mzuri, ni jirani mzuri, hatujawahi kumuonea hata ubaya yote.
Wawili hao wanadaiwa kuwa na uhusiano uliokuwa na utata siku chache kabla ya tukio hilo. Jumapili iliyopita, mamake mwenda zake anadaiwa kumwonya afisa huyo dhidi ya kumsumbua mwanawe.
She has been living as a single lady, na tumeambiwa huyu ofisa wa polisi ambaye ni mshukiwa wamekuwa kwa uhusiano kwa muda mfupi, na kulingana na upekuzi ambao tumeweza kuambiwa kudukuliwa, na nafikiri kulitokea tofauti kiasi kwa muda ambao haujakuwa mbali sana.
Sijui ni shetani gani imeingilia police officers. Hata mimi am an ex police officer na singetarajia kitendo kama hiyo. Unapata very senior police officer anapoteza mtoto wa dada yangu kwa sababu ya mambo ya mapenzi. So ningeomba wawe cancelled na tuombe Mungu maneno kama isitokee tena. It is so painful.
Bastola aina ya Seska na risasi 9 zilichukuliwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha mkasa. Wakazi wametakiwa kutochukua hatua mikononi mwao wanapokumbana na changamoto kwenye mahusiano yao, huku serikali ikiombwa kuwapa ushauri maafisa wa polisi.
Ukiona mtu mwenye ambaye umeshikana na yeye na uone huyo mtu analeta shida kwako, ujaribu sana kuepukana naye na umwambie majirani niko napitia shida kama hii. Hiyo sasa ni kwa wasichana wetu. Na kwa vijana, msichukue sheria mkononi.
Maafisa wenzangu, napenda kuwahimiza tu kwamba wakati kinatokea kukosana na mwenzako ama rafiki, ni unahusisha hata rafiki zako ama afisa mwenzako ili kujaribu kutatua, kusaidia kutatua neno kuliko kuficha mwenyewe kwa roho alafu unaenda kufanya kitendo ambacho.
Mwenda zake amewaacha watoto wawili huku mwili wake ukilazwa katika chumba cha maiti cha Molo. Naibu OCS aliyejipiga risasi baada ya kumuua mwanamke huyo alifariki alipokuwa anapelekwa kupokea matibabu Nakuru. Ruth Sarmui, NTV.